Harmonize leo baada ya kuhudhuria kwenye mazishi ya mke wa Babu Tale kule Morogoro amerejea, na of course tumekuwekea story iliyopita hapo kuzungumza kile ambacho kimetokea kati yake na Sallam SK. Sasa ameposti vile vile kuendelea kumpa pole Babu Tale kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya ameweka picha ambayo inamuonesha Babu Tale akiwa na watoto wake hapa, alafu akaandika be strong boss. Nimeona mkewe SARAH amekuja comment hapa kuweka emoji za kama anamuombea hivi, au sio? So unaona the way ambavyo Harmonize anajaribu kuonesha upendo katika kipindi hiki cha matatizo, mbali na kwamba tofauti zipo, lakini tofauti hizi hazifanyi pengine wasioneshane utu katika kipindi hiki cha matatizo. Na huu ni msiba mzito sana kwa Babu Tale kama tulivyosema, ukizingatia kwamba mkewe kaondoka akamwachia watoto. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu inabidi waungane kwa kiasi kikubwa kumpa faraja ili kumfanya arejee na aizoee hali ambayo ni ngumu sana anaenda kuipitia.
Yeah, tunaelewa ni kwa jinsi gani msiba unauma, na hasa ukiondokewa na mtu wako wa karibu, aidha mama, baba, mtoto, mke. Na tumesikiliza watu wengi wakimzungumza marehemu, alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Hata kwa Babu Tale alikuwa ni mke bora, umeona kwenye familia amekuwa akimshauri sana mumewe vitu vingi. Kwa hiyo kwa Tale amempoteza mtu muhimu sana, nguzo ya familia. So nadhani kila mmoja kwa nafasi yake kuna haja ya kumpa faraja. Tumeshuhudia watu wengi sana wakimsupport, wakimpa pole, wakimwambia awe mtulivu, awe strong. Kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo pia kwa Harmonize, ni binadamu, umeona yuko na moyo vile vile kama binadamu wengine, umeona yuko na huruma kama watu wengine. Although tunaelewa kuna kutokuelewana kati ya yeye na upande wa Wasafi, lakini linapokuja swala la msiba, msiba ni wa kila mmoja, umeona. Kwa hiyo nimependa post ya Harmonize akimpa faraja bosi Tale, inapendeza sana, yeah.
Na baada tu ya kuweka hivi, nimeona watu wengi wakimpongeza kwamba amefanya kitu muhimu sana, kwa sababu pengine wengine hawakutegemea kama anaweza akaonesha hiki ambacho amekionesha ukilinganisha mahusiano ambayo yapo baina yao. Lakini ameonesha ni mtu ambaye yeye pia ni binadamu, na haya maugomvi ama tofauti zote ambazo zipo hazina maana pale ambapo inakuja swala la matatizo mazito kama haya ya msiba. Tuendelee kutoa pole kwa Babu Tale na tuseme tu Mwenyezi Mungu aendelee kumfanyia wepesi katika kipindi hiki kigumu ambacho anaenda kukipitia kama baba wa familia ambaye tayari ameshaondokewa na nguzo moja ambayo ni mkewe. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.